Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Hapa sehemu niliyopo hapa ni ufukwe wa Ziwa Victoria, maeneo ya Gymkhana, ambayo ni karibu na Bukoba Club. Eneo hili ni eneo zuri, ni eneo maarufu sana. Watu huwaga wanakuja kwa ajili ya kupumzika, kupunga hewa nzuri ambayo inatoka kutokana na mwambao huu mzuri sana wa Ziwa Victoria. Ndugu wananchi, eneo hili kwa sasa kama mnavyoona upepo sasa hivi ni mkali sana na ziwa lina mawimbi makubwa. Kwa maana hiyo, kama mimi kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, napenda sana kuwaasa wale wote ambao walikuwa wanatumia eneo hili kwa ajili ya kuja kupumzika, baadhi wengine kuogelea, kuingia ndani ya ziwa na kuogelea kwa kipindi hiki, na waasa wasitumie eneo hili kwa sababu hali ya hewa sio nzuri, upepo ni mkali na mawimbi ni makubwa sana. Hii ambayo kama mtu ataendelea kuja hapa inaweza kusababisha kwa yeye kupoteza maisha au kupata madhara makubwa. Ndugu wananchi, labda nitoe tu mfano, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 7 huu tulipoteza kijana hapa, alikuja kuogelea na mawimbi yalikuwa makubwa na akashindwa kujimudu, hatimaye akapoteza maisha. Tulikuja kuokoa, tayari alikuwa ameshafariki. Kwa maana hiyo nasisitiza tena, ili eneo kwa sasa hivi bado sio zuri. Upepo sasa hivi ni mkubwa sana kipindi hiki cha kiangazi na mawimbi ni makali sana kama jinsi mnavyoona, ili ziwa sasa hivi sio salama kwa watu kuja kupumzika hapa au watu kuingia na kufanya shughuli zao za kuogelea huko. Tukiachana na watu wanaokuingia na kuogelea hapa kwa mkoa wa Kagera na sehemu zote ambazo kuna fukwe ambao ni mwambao ili ziwa Victoria, sasa hivi hali ya hewa sio nzuri, upepo ni mkali, na wasa wale wanaotumia vyombo vya usafiri wawe makini, ambao ni lazima kuingia kule wawe makini, lakini wale ambao sio lazima kwa sasa hivi wanajishughulisha mambo ya uvuvi na shauri wasimame kwanza hadi hali ya hewa ikiwa salama. Na wale ambao ni lazima watumie vyombo hivyo katika labda kusafirisha wagonjwa, kusafirisha watu, wawe makini, wawe na vifaa wawe na life buoys kwa ajili ya usalama, ili hata kama ikitokea dharura ili waweze kuokolewa kwa usalama na ili wasi.
Jina langu ni Steven Malundo, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa katika mkoa huu wa Kagera. Kama ulivyotaka kujua hali ya hewa ikoje sasa hivi mkoani mwetu, sasa hivi tupo kwenye kipindi cha pupwe. Kama ilivyo inavyojionyesha sasa hivi, tuna upepo mkali ambao unatoka kusini mwa Afrika. Huko kuna high pressure mbili, lakini mojawapo ambayo ni Mascarene High ndio inayoleta upepo huu ambao tunaupata sasa hivi. Kwa hiyo kwa ziwani, kwenye eneo letu la Ziwa Victoria, kwa kweli hali si nzuri sana. Upepo umeweza kusababisha mawimbi makubwa ambayo ni hatarishi kwa watu wanaopenda kutumia ziwa kama kuoga au kwenda kuvua. Kwa hiyo ni mwezi huu wa 8 tu, kwa hiyo ni vizuri watu wakatulia majumbani au kwenye nchi kavu na ili kuepukana na madhara yanayoweza kutokana na upepo huu mkali ulivyo. Madhara ukishaenda majini, kwa sababu kuna mawimbi makubwa, inategemea na chombo unachotumia, kinaweza kikazama maji, na kama uko mbali na nchi kavu ni hatari kwa maisha. Unaweza ukajikuta unapoteza maisha kutokana na hali hii.
Kwa wanaogelea.
Kuogelea pia, kwa sababu unatumia nguvu ya kawaida, unaweza ukajikuta unaishiwa nguvu kupingana na yale mawimbi na hatimaye ukapoteza maisha vile vile. Kwa hiyo ni vizuri kipindi hiki tukakaa tu sehemu ya nchi kavu bila kuingia majini. Kama nilivyosema, kipindi hiki kutokana na upepo, tuna hali ya upepo kutoka kwenye Mascarene High, kuna mawimbi makubwa. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni watu kutokwenda Ufukweni mwa ziwa. Au ukishafika ufukweni unaweza ukapata tamaa ya kwenda kuogelea. Sasa hii ni hatari katika maisha. Hii hali tuseme tulishakuwa nayo kuanzia mwezi wa 6 na mwisho wake huwa ni mwezi wa 8. Wa 9 tunaingia kwenye msimu mwingine tena. Hizi pepo kwa jina kabisa la kitaalamu zinaitwa pepo za matlai, lakini ukisoma vitabu vingi wanatumia pepo za kusi, ndivyo zinavyojulikana hivi.